Tension is rising in Huruma in Nairobi over a controversial plan to demolish a mosque to pave way for a shopping mall. Residents and sections of the Muslim community have accused the government of sidelining public participation and attempting to irregularly acquire the land. Hundreds of worshippers staged a peaceful protest calling for government intervention. The mosque, situated on a 10-acre parcel along Outer Ring Road, has served the community for over 20 years, supporting an estimated 50,000 people and hosting a school.
Huyu mnamwita Ronaldo, hakuna kitu anajua kuhusu hii kiwanja. Yeye ni mgeni kabisa. Hata tukakaa chini mimi na yeye face to face, aseme huu uwanja ulipatikana namna gani, ama kama ana barua hata moja atoe, kama ni yake atoe.
Sisi tunaumia siku ya Idi, watu mpaka wanafurika wanaswali kwa barabara. Tafadhali, ni haki yetu. Wakati ardhi ilipewa 1971 na Margaret Kenyatta, si za uhuru. Ole Naado labda hatajazaliwa ama hajaingia Uislamu. SUPKEM ilikuja kujulikana 1973. Uislamu miaka nenda miaka rudi, zaidi ya miaka 50. Watu zaidi ya 50,000 wanaswali kwa hii uwanja. Hii leo akigrab akijenga majumba ya kukodisha na shopping mall na petrol station, shule itaenda wapi? Hatuna msikiti, itaenda wapi?
Nataka haki yetu. Hii madrasa tumesoma tangu tukiwa wadogo, hatujasikia maneno kama hii, na hao wamekuja from nowhere. Hakuna vile watakuja kugusa msikiti yetu.
Residents of Kioi area in Kayole